Yes, bwana, moja kwa moja kwa kile ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, ndo kwanza unaambiwa trailer limeanza, kwa sababu mambo ambayo yanakuja ni mambo makubwa na ni mambo mazuri kweli kweli, hususan kwa upande wa mashabiki wa Zuchu na upande wa mashabiki wa Diamond, kama ambavyo mmeweza kuiona ile video ambayo imeweza kusambaa sana katika mitandao ya kijamii, lakini picha ambazo zimeendelea kusambaa, lakini kubwa kuliko watu wamehoji na kusema kwamba hiki ndicho ambacho tulikimisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana ya kwamba watu walikuwa hawaoni mambo kama haya kwa sababu watu walikuwa wapo limited kidogo na walikuwa wapo busy na masuala mazima ya mfungo, na hivyo wasingeweza kuposti haya yote. Lakini nakukumbusha tu kwamba kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, nguli wa muziki wa Bongo Flava pamoja na Zuchu hawakuwa pamoja na walikuwa mbali kweli kweli hawa watu, kwa sababu bado hawajaweza kufunga ndoa na hivyo wao kuweza kuwa na ukaribu au kuweza kuishi pamoja ilikuwa ni changamoto kidogo. Lakini mambo ni mengi, muda ni mchache. Mwanadada Mange Kimambi anakwambia hivi ndivyo ambavyo Zuchu anazidi kuwakosha watu, lakini kuna watu ambao waliamini kwamba nafasi ya Zuchu kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava ni ndogo kweli kweli, lakini utofauti wake unakuja, Zuchu anazidi kuwa surprise watu, kuwaonesha ni namna gani ambavyo Simba amekamatika zaidi. Lakini mambo yamezidi kusambaa hususan baada ya nguli wa muziki wa Bongo Flava kuweza kuiposti ile video clip ambayo imesambaa kweli kweli, hususan muda huu wa usiku, na wengi zaidi wamezungumza. Tumeweza kukuwekea hapo, na ukishuka katika posti ya pili kutoka hapa utaiona hiyo video ambapo Zuchu wakiwa na Diamond. Kiukweli naweza nikasema ni mahaba mazito zaidi ambayo wawili hawa wanaendelea kuonesha, lakini pia vile vile hili ni jibu tosha kwa wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba kapo hii haina nguvu, lakini pia vile vile wakidai kwamba wawili hawa wataachana tu. Mmoja wa watu ambao walidai kwamba hawa watu wataachana alikuwa ni Mwijaku, lakini hivi sasa naweza nikasema Mwijaku mwenyewe amenyoosha mikono na kusema kwamba basi kama ni mpango wa Mwenyezi Mungu na ukakamilike na Mwambino aweze kuoa. Jamani, haya mambo ni mazuri kweli kweli, kwa sababu mashabiki wa Zuchu wanakwambia wamesubiri jambo hili kwa muda mrefu, na hivyo ni wakati wa msanii wao, kwa maana msanii wanayemsapoti kuweza kuingia kwenye ndoa. Lakini Zuchu ni moja ya watu ambao wamekuwa wakiadmire sana kitu hicho. Mange Kimambi anakwambia hivyo ndivyo ambavyo Zuchu unatakiwa kuweza kufanya. Huyo dai hawezi kuchomoka kwako kabisa. Sijui umetumia dawa gani mdogo wangu. Kwa hivyo mambo yamezidi kuwa mengi, watu wengi sana wanazungumza na kusema kwamba kitu ambacho kinaendelea kwa hivi sasa ni kikubwa, na watu wote sasa tunaweza tukasema mambo yaliyopo katika mitandao yanazidi kuwachanganya kweli kweli wale ambao walikuwa wakileta kelele nyingi kwa namna moja ama nyingine kuweza kuona Simba na Zuchu wanaachana. Zuchu alikwambia kama kuna mtu anayesubiri yeye aweze kuachika, basi yeye amekaa mahali na mtamuita mbwa. Hakika tumenyosha mikono. Nini maoni yako? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.